Wavinya alijileta kwa unyenyekevu kwa ofisi yangu, hata sikumjua. Alitumwa na Mheshimiwa Konzolo Munyao, wakati huo alikuwa waziri. Akaniambia kuna mtu nakutumia, msikize, hata utasema mambo, hata kama utamkubalia. Wavinya ulipokuja, straight to the point, wangethisie, ukaniambia unanijua vizuri na ulikuwa na vitu mbili. Kama ninataka kiti ya Kathiani nikuambie unisupport, na kama sitaki unaniomba nikuunge mkono. Si mnajua nilimjibu namna gani? Nikamwambia siwezi danganya na watu niache hapa nimeshikilia niende kwa kiwanja mpaka siku ya retirement. Wavinya akaniambia sawa, nimesikia. Lakini jambo la pili, kuna watu pia huko wakina mama waliniambia inya Mwendwa e nguma ku na nukwatene na ibeti na ake no mbiti kiyanuke umwe chakula. Namwambia Wavinya alikuja mpaka kwa nyumba kwa mama Mwendwa. Akakuja. Nikamwambia Wavinya, kitu ya kwanza ni kunijengea hiyo bridge. Wavinya alijenga bridge ama kujenga? Kitu ya pili, sisi hatukutaka pesa kwa Wavinya, ni stima. Nikamwambia Wavinya, nimenunua generator mafuta, nimechoka. Wavinya akaniambia nikiingia the first 6 months, kwa sababu ni transformer zilikuwa zimefika pale Ndumbwa, nitanunua transformer na pesa ya CDF, nisukume hiyo stima, nishikanishe ngine na ile ingine imetoka Nairobi. Alishikanisha hapo, shikanisha. Let me tell you, this is my testimony. Stima iliwaka hapa hapa kwa kanisa. The first place where ile stima iliwakisha Wavinya ilikuwa hapa kwa kanisa. So mimi ninapotoa ushuhuda wa Wavinya ninasema I have tested her on your behalf. Amewasaidia nyinyi. Hii bridge akaweka na palikufia watu wangapi? Wawili. Walikuwa pamekufa watu wawili. Na huyu mtu alikuwa anasema anangojea mimi nilikuwa watatu. So Wavinya akatuokoa, watu wetu wangekufia hapa. Akatupatia stima, tuko nayo. Nao aliposimama gavana, mimi nilijua akipita tu gavana, mimi naenda kwa ofisi ya Machakos ya gavana. Nikafanya kazi na Wavinya. Kwa hivyo mkipigia Wavinya kura, mfikirie mambo mawili, kwamba anatimiza ahadi zake, jambo la kwanza. Jambo la pili, Wavinya ni mcha Mungu, kwa sababu sasa nimemconvert, amekuwa ni mtu wa Katoliki. Mara mingi anaambiwa aenda Katoliki na AIC.